6 6 666 kwa malezi bora. Sita ya kwanza na sita ya pili tumeona jinsi ambavyo inamtengeneza na kumkamilisha mtoto ambaye atakuwepo ni the pillar of the universe, atakuwepo ni nguzo ya ulimwengu. Na hapo nyuma tuliangalia kwamba nguzo hii inaanza kuanzia kwa baba, kwa mama, lakini pia zaidi kwa miezi 9 ile ambayo mtoto anakuwa anabebwa tumboni mwa mama. Tabia zake mama ambazo anazifanya zinaweza zikapelekea mtoto akaweza kuwa ni mtoto mwema au akawa ni mtoto ambaye sio mwema. Lakini pia tabia za mama zinaweza zikapelekea mtoto akawa ni mwenye kujizuia au akawa ni mtoto ambaye hana uwezo wa kujizuia, mwenye tamaa, ziwe ni tamaa za chakula au tamaa zozote zile. Na mtoto anapozaliwa, training ya kwanza kabisa ambayo inatakiwa mtoto apewe, tumeangalia kwamba isingekuwa vyema akaletewa vitu vya madaftari wala television, na tuliangalia kwamba television haitakiwi hata ipo sehemu ya mjadala, yaani hicho ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto inatakiwa ajifunze katika asili. Sisi tulitoka katika asili, tuliumbwa na Mungu, na Mungu kutoka katika asili tuliumbwa na Mungu. Ukiangalia kuanzia mzazi wetu wa kwanza ambaye ni Adamu na Eva walikuwa katika asili. Kwa hiyo asili ndiye rafiki wa kwanza wa mwanadamu. Nature is the best friend of human. Kwa hiyo tunapokuwa tuna rudi katika asili, tunakuwa na uwezo wa kuwafanya watoto hawa waweze kuwepo ni watoto wenye afya bora ya akili, mwili pamoja na roho. Sasa katika six ya kwanza tukaangalia kwamba mtoto lazima aanze kufundishwa upendo kupitia upendo wa baba kwa mama, kwa sababu anapomwangalia mama aweze kumuona baba, na tukaona hiyo ni ajabu pia kwamba hata katika Biblia kwamba hatuwezi tukamjua baba mbinguni, na wengine wamejaribu kumkataa Yesu Kristo wakitegemea kwamba wanaweza kumjua baba wa mbinguni, na kiuhalisia hawawezi. Tunamfahamu baba kupitia mwanaye ambaye ni Yesu Kristo, na hiyo Mungu aliumba makusudi kabisa kwamba the only way tunaweza tukamfahamu sisi baba yetu na kumpenda baba yetu wa hapa duniani ni kupitia mama. Kwa hiyo tukasema kwamba baba, akina baba mnahitaji na ni hitaji lenu kuwapenda akina mama, yaani hiyo sio ombi, ni lazima, ili muweze kutengeneza bondi na watoto wenu, na hiyo inatengenezwa kabla mtoto hajazaliwa, kwa sababu mtoto ana share ile akili kupitia mama, ambayo tuliangalia kwamba kuna ile inayoonekana umbilical cord ambayo mtoto anakula chakula na kupata nutrients zote kupitia hiyo tube ambayo ni umbilical cord, lakini pia kuna ile spiritual ambayo haionekani, ni ya maajabu na ni muujiza wa Mungu na ni uumbaji wa Mungu mwenyewe, lakini hiyo ipo kwa sababu kwa kadri mama atakapokuwa na hasira, uchungu, lakini furaha au amani, vyote vinaenda kumwathiri nani? Vinaenda kumwathiri mtoto. Kwa hiyo ikawa ni vyema kwamba kama kwa kadri ambavyo baba ataonyesha upendo kwa mama, ina maana automatically kupitia hiyo spiritual umbilical cord mtoto ataweza kujifunza upendo wa baba. Sasa anapozaliwa mtoto atakuwa na uwezo wa kuona majibu ambayo baba anamjibu mama, mtoto atayaona. Care ambayo anamfanyia mama, mtoto ataiona, na hiyo itamwezesha mtoto kupenda wewe na kutengeneza bondi zaidi, au kuto kutengeneza bondi na kuchukia na kusema kwamba kuna siku nitatoka katika nyumba hii na nitapata kazi na nitamchukua mama yangu na nitakaa naye. Na tumeona hivyo vitu vikitokea mara nyingi, na Mungu huwa ana grant hizo request. Mungu huwa anazifanikisha. Unakuta mtoto kweli anakuja kuzaliwa, anasomeshwa kwa tabu hivyo hivyo. Saa nyingine baba anaweza kuwa sehemu ya kumsomesha au mama au akaneglect hiyo familia, na baadaye mtoto anakuja kuwa na familia yake na kumchukua mama yake na kukaa naye na kumtunza. Kwa hiyo haya yote yanatokana na jinsi ambavyo baba utakuwa umeshindwa kufanya sehemu yako. Kumbuka kwamba sehemu pekee unayoweza kuifanya baba sio tu kuleta vyakula ndani ya nyumba, lakini ni upendo kwa mama. Na jambo jingine katika sita ile ya kwanza tukaangalia kwamba mtoto afundishwe nature na afundishwe madaftari na vyovyote vikae pembeni.
Na afundishwe jinsi ya kuweza kufanya usafi wake mwenyewe, na aweze kufundishwa jinsi ya kuosha vyombo vyake anavyokula. Kuna watoto ambao wamekuwa ni kama wanaishi kama five star hotel, yaani mtoto hajui kuanzia nguo yake ndani inafuliwa vipi, inanyoshwa vipi, inawekwa vipi. Basi ni katika umri mdogo, lakini jinsi hata ya kupanga chumba chake yeye hajui. Yaani yeye anakaa ni five star hotel. Hakuna maisha ambayo yamekuwa ni ya laana kama hayo kwa watoto, na hiyo laana huwa inaonekana baada ya mtoto sasa na yeye kutoka katika nyumba na kuanza kujitegemea. Ndio hiyo laana huwa inaonekana katika familia yake, kwa wazazi wake na kadhalika. Kumbe mtoto hakutakiwa kufundishwa kama kulelewa kama yai. Ni lazima afanye mambo yake mwenyewe, aweze kujitegemea yeye mwenyewe, na hiyo inatokana na training ambayo ataipata hapo nyumbani. Lakini pia kama haitoshi, utagundua kwamba katika miaka hii 6 ya kwanza mtoto ni inatakiwa awekwe mbali na TV. Na sasa sita hii ya pili inapokuwa inaanza, ni vizuri mtoto akaanza kufundishwa sasa zile kazi in details, nikiwa na maana katika sita hii ya kwanza anapokuona baba labda unaenda kwenye garden, kitu ambacho ni cha msingi, kila nyumba iwe na mimea. Kumbuka kwamba sisi tumeumbwa ni best friend of nature, yani human is the best friend of nature. Huwezi ukamtenganisha mwanadamu na asili. Kwa hiyo baba, unapokuwa unatengeneza mimea pale nyumbani, bustani pale nyumbani, ingekuwa vyema mtoto na yeye ajifunze. Hatofanya perfect kwa sababu ni umri wake, lakini anapoanza sita ya pili tunategemea perfection. Perfection ikiwa na maana kwamba katika sita ya pili lazima mtoto awe na tuta lake au awe na plot yake ambayo atapanda mimea, na ni vizuri akapanda mimea ambayo ni chakula, kwa sababu ni lazima tumfundishe mtoto ku produce his or her own food. Ingawa sasa kwa mwanaume hiyo ni mandatory. Kwa wale ambao wanataka kuangalia video zilizopita wanaweza waka angalia link hapo chini tumeziweka ili uweze kufuatilia kupata huu mfululizo. Kwa wale ambao tumekwisha angalia, tunaweza tukaendelea na mfululizo huu wa tatu. Katika hii sita ya mwisho ambayo tunakamilisha 666 ambayo ni kwa malezi bora, ni kwamba tunategemea au inategemewa kwanza mtoto atakata mawasiliano au ile bondi ya kiroho na mama yake, the spiritual umbilical cord ambayo haionekani katika 12 hii inapoanza, ili twende mpaka 18, mtoto ni lazima akatwe hiyo. Na hii nitakuja kuiongelea katika swala la afya kwamba asipokatwa hiyo ni lazima mtoto atakuja kupata shida baadaye, au mama atapata shida. Yaani isipokatwa kwa one of them ni lazima atapata shida. Haina maana kwamba mtoto anaacha kumpenda mama, hapana. Haina maana kwamba mama aache kumpenda mtoto, hapana, na haiwezekani, na Mungu ndivyo alivyoumba. Lakini tunachokiongea hapo, kukatwa kwa umbilical, kwa spiritual umbilical cord kuna maana gani? Ni kukatwa kwa utegemezi, yaani kumfanya mama kuwa source au kumfanya mtoto kuwa source. Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho ninakirudia mara kwa mara kwa sababu ni msingi wa afya zetu. Kwa kadri ambavyo ukishafikisha miaka 12 na ukamfanya mzazi kuwa source, ni lazima maradhi yataanza kujitokeza katika mwili wako, ni lazima. Vivyo hivyo mama anaposhindwa kukata ile umbilical cord, maradhi ni lazima yatajitokeza katika mwili wake. Ingekuwa vyema rafiki yangu ukaelewa kwamba Mungu aliumba hiyo umbilical cord ikiwa na maana hivi: mzazi ni msaidizi wa Mungu hapa duniani, anamsaidia Mungu. Si kwamba Mungu hawezi kumlea mtoto yeye mwenyewe, kwa sababu alifanya hivyo kwa Adamu. Mzazi wa kwanza ambaye wa kwetu ambaye ni Adamu, yeye aliumbwa akiwa ni full grown up person, ni mtu ambaye amekwisha kuwa mkubwa kabisa, hakuanzia utotoni. Okay, lakini hiyo yote kutuonyesha kwamba Mungu anaweza, angeweza kutuumba sisi tuanzie tu ukubwani hivi, ila hilo jukumu amepewa mama kama naye ni a co-worker with God, yani Na yeye anafanya kazi na Mungu. Na ukiangalia uumbaji wote wa Mungu ni divinity with humanity working together, vyote hivi vinafanya kazi pamoja. Kwa hiyo mama amepewa hilo jukumu ambalo Mungu mwenyewe anaweza kulifanya. Na by the way, hata mama anapolifanya hilo jukumu ni kwamba analifanya kupitia uwezo wa Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza kafanya pasipo Mungu. Sasa inapofikia umri ambao mtoto anaweza kujitambua na kujitegemea, inatakiwa ile bondi ikatwe, sasa iunganishwe. Samahani, sina maana bondi, na maana sasa ule utegemezi ukatwe wa kiakili uunganishwe na Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo wewe binti unayenisikiliza mwenye miaka 11, yani wewe bado uko chini kabisa ya muunganiko na utegemezi kwa mzazi wako, mama yako na baba yako. Lakini inapofikishwa sasa miaka 12, wewe unaingia moja kwa moja na muunganiko na Mungu wa mbinguni. Sasa haina maana kuanzia 0 mpaka miezi 9 na kuanzia 0 ile ya mwaka sasa kuzaliwa mpaka 12 mtoto anakuwepo hana bondi wala hana muunganiko na Mungu. Hapana. Lakini hapa tunaongea ni kwamba mzazi anakuwa ni sehemu kubwa sana ya kumpeleka katika miaka 12. Ina maana kwamba mzazi anakuwa anampeleka na kumuonesha hatua kwa hatua mtoto wake jinsi ambavyo yeye mwenyewe anamtegemea Mungu wa mbinguni. Na ndio maana katika miaka hiyo mtoto anajifunza ibada pale nyumbani, anajifunza ambavyo baba wa hapa duniani ambavyo na yeye pia pamoja kwamba ni baba mwenye misuli, lakini anamtegemea Mungu. Na ndio maana anapokuwa anaomba pale nyumbani anasema kabisa kwamba nakushukuru Mungu baba yangu wa mbinguni kwa kutupatia chakula hiki. Aha, kwa hiyo mtoto anaanza kujifunza kwamba okay, kumbe hiki chakula pamoja kwamba baba ametoka nacho supermarket, ametoka nacho gengeni, ametoka nacho shambani, lakini aliyeleta provider sio yeye, bali ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo hizo ni object lessons ambazo mtoto anazipata, yani ni mafundisho ya vitendo anazipata kutokana na ule utii ambao baba anakuwepo nao kwa Mungu wa mbinguni, ambao mama anapokuwa naye anamtii baba, pia mtoto anajifunza utii. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba combination hizi huwezi uka bypass the rank ama uka bypass ile step kwa kutoa utii na upendo. Kwa hiyo baba anavyoonyesha utii kwa Mungu wa mbinguni, kwanza inakuwa ni rahisi sasa mtoto huyu kuanza kudevelop utii kwa Mungu wa mbinguni na upendo kwa Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo haya yote ninayoyaongea ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mafundisho ya mtoto yanamkamilisha anapokuwa amefikisha miaka 12. Hili ni muhimu sana, natamani sana sana uweze kulielewa. Miaka 12 mtoto anakuwepo amekwisha kamilishwa, na inatakiwa sasa hapo aanze kuwa na uelewa mpana wa kuhusiana na baba yake sasa, na aweze kuwa na bondi kubwa kuhusiana na baba yake huyu wa mbinguni, pasipo kuacha kutegemea, kuelewa ama kuwafahamu wazazi wake wa hapa duniani, ila uhitaji, yani nikiwa na maana utegemezi wake unakoma kwa wazazi wa hapa duniani, na ndio maana utegemezi wake ulikoma baada ya miezi 9 na wa kimwili. Sasa hali kupitia mama, maana kabla ya miezi 9 alikuwa anakula kupitia mama, lakini baada ya miaka 12 sasa hamtegemei mama, hamtegemei mzazi wa hapa duniani baba, bali anamtegemea Baba wa mbinguni. Na ndio maana Biblia ikasema msimuite mtu yoyote baba hapa duniani, ikiwa na maana kwamba sasa hapo usimamizi na utegemezi ni ule wa Baba wa mbinguni. Sasa hii sita ya tatu ambayo ndio tunakwenda kukamilika, mtoto anapokuwa hamtegemei Baba wa mbinguni, ndiyo inapelekea sasa ile 666 ambayo tulisoma katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 18 ambayo ni ya mpinga Kristo. Kwa hiyo namba ya mpinga Kristo 666 ni zao la mtoto ambaye hajakatwa umbilical cord, ambaye anakwenda mpaka uzeeni, ambayo sasa hii ni ya shetani mwenyewe, kwa sababu shetani hataki sisi tuwe tegemezi wa Mungu. Shetani anataka sisi tuwe tegemezi wa mwanadamu, na Biblia imesema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Aha. Kwa hiyo 666 666 ambayo ni laana, ni ile ambayo sasa haina muunganiko na Mungu wa mbinguni, bali inamtegemea mwanadamu. Kwa mtoto kumtegemea mama yake na baba yake, hiyo ni haki kabisa. Lakini Mungu alivyotuumba aliumba kwamba inapofikisha miaka 12 mtoto ajitegemee yeye kwa asilimia zote. Sasa angalia jinsi ambavyo laana hii inaanza. Kabla hujajifunza kuhusiana na laana ya kwenye Biblia ya 666 ya mpinga Kristo, natamani sana uelewe laana hii. Ni kwa nini tumepata kilio cha ajira kwa mabinti? Kwa nini tumepata kilio cha ajira kwa vijana? Ni kwa sababu ya 666 imebadilika kutokuwa malezi bora, bali imekuwapo ni laana. Kwa sababu katika sita hizi tatu mtoto hajafundishwa kuwa a self reliance, kuwa a self supportive. Amefundishwa kuwa tegemezi kwa mwanadamu. Mwanadamu nani? Mama yake na baba yake. Mtoto ana miaka 18, hakuna anachokijua, hajui kuzalisha hata mche mmoja wa mchicha. Huyu mtoto ni laana. Ni kweli anaweza akawa anajua kutumia kalamu, kwa sababu hii laana inaanzia tokea akiwa na miaka 2 sijui 3, anafundishwa kushika kalamu. Kiuhalisia sijasema kushika kalamu ni laana, lakini ninachoongea hapa ni hiki: kama kalamu itakuwa juu, itasurpass hizi training ambazo nimetoka kuziongea katika vipindi vyote vitatu, hakika hiyo kalamu itakuwa ni laana. Kama kalamu itachukua nafasi ya kuweza kujifunza kwa kijana kutumia nguvu za mikono, yaani kijana hawezi kufanya kitu chochote kwa kutumia mikono yake, hiyo kalamu ni laana. Na ndio hii laana ambayo inampelekea mtu kuwa tegemezi kwa mtu mwingine, na ndio hii sasa 666 inakuwapo ni namba ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anapomtegemea mwanadamu mwingine kama source, naomba nieleweke vizuri sana, huyu mwanadamu anageuka kuwa Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu mama, kuna Mungu baba, ambao hawa Mungu baba na kuna Mungu mtoto. Yaani nikiwa na maana kwamba hata 6666 ni Mungu Baba, Mungu Mwana, alafu Mungu mtoto, ikiwa na maana kwamba tegemezi ya mtoto inaendelea hata akiwa na miaka 13 kwa mama. Mungu hakutuumba hivyo. Mungu alituumba kwamba utegemezi wa mtoto kwa mama na kwa baba uishie akiwa na miaka 12. Baada ya miaka 12 mtoto sasa amtegemee baba wa mbinguni, ikiwa na maana kwamba huyu mtoto pia amtegemee baba kwa mahitaji yake yote. Sasa hawezi akamtegemea baba kwa mahitaji yake yote akiwa amekaa na kulala kwenye makochi nyumbani. Hapana, anamtegemea baba kwa mahitaji yake kutokana na ile training aliyofundishwa na baba wa hapa duniani. Anamtegemea baba mbinguni kutokana na training aliyofundishwa na mama wake wa hapa duniani. Sasa combination ya hivi vitu viwili ndio inatupelekea kwamba mtoto afanywaje ili aweze kujitegemea kwanza kimwili, lakini pia kiroho. Kwa hiyo tunategemea kwamba mtoto akiwa na miaka 12 ni lazima kwa sisi kama ambao ni Wakristo, ambaye kiongozi wetu ni Yesu Kristo, ndio tunarudi kwamba je, Yesu Kristo alipofikisha miaka 12 alifanya nini? Aha, utagundua tena ile pattern inazidi kurudi. Miaka 12 Yesu Kristo alifungamanishwa na baba yake wa hapa duniani, akiendelea kufungamanishwa na baba yake wa mbinguni. Ndio maana kuna sehemu alisema kwamba je, hamkujua kwamba imenipasa kuwepo katika nyumba ya baba yangu, akiwa na maana kwamba kuna baba yake wa mbinguni alikuwa ameshamtambua. Na hii kazi, rafiki yangu, natamani sana uweze kuielewa kwamba ilifanywa na wazazi wa hapa duniani. Tumeangalia katika kipindi kilichopita kwamba hata chakula chenyewe ambacho Mariamu ilitakiwa ale chakula ambacho kimetolewa ufafanuzi kutoka mbinguni ili huyu mtoto atakayezaliwa aweze kukataa maovu na kuweza kukubali mema, kwamba Yesu ni Mungu 100%, lakini bado kulikuwa kuna umuhimu wa kuchaguliwa chakula cha kuweza kula. Yaani hakuna kitu kama automatic, hakuna automatic mode, hakuna automatic hakuna button Ambao utaipress kwamba kwa sababu huyu ni mtoto wa Mungu na ni Mungu mwenyewe, basi hata akila takataka zozote atakuwapo ni kijana sahihi. Hapana, ilikuwa ni lazima Yesu ale vyakula ambavyo ni sahihi na afundishwe mafundisho ambayo ni sahihi. Kwa hiyo utagundua hapo kuna chakula cha kimwili, lakini kuna chakula cha kiroho, mafundisho sahihi, ili aweze kumtambua baba yake wa mbinguni. Wakati huo sasa, akishafikisha miaka 12 kwa kijana wa kiume, anakuwa sasa ana uwezo hata wa kumtambua vizuri babake. Kuna bondi ile ya babake hapa duniani inakuwa imefanyika, na ndio maana sasa utagundua kwamba Yesu alienda kumsaidia baba yake wa wapi? Wa hapa duniani, katika ile workshop ya kutengeneza viti, kutengeneza meza, kutengeneza vitanda na vitu vyote ambavyo vinatokana na ufundi seremala. Kwa hiyo hii inatupatia a pattern, inatupatia fundisho kubwa sana kwamba Yesu alikuwa ni handyman, yaani huyu wa mbinguni, huyu muumbaji wa vitu vyote. By the way, hata kuumba vitu vyote ni lazima awe a handyman, ingaje alikuwa ni roho kabla hajafanyika kuwa mwili, lakini inaonyesha kabisa umuhimu hata anapofanyika kuwa mwili kuwa a handyman kwa kutengeneza stuli. Tunategemea nyundo zilimgonga gonga sana katika mikono. Tunategemea mikono ilikuwa inavimba kuna kipindi, kwa sababu pia alikuwa ni yuko makini, lakini haikumuondosha kuwa na zile hatari ndogo ndogo za hapa duniani, lakini aliendelea kuwa mtiifu. Lakini pia kufanya kazi na babake kulimtengenezea bondi na babake. Bondi kubwa sio kumpelekea mtoto wako TV yenye inchi hata kama ni 200, ingawa najua sidhani kama ziko hizo, lakini pointi yangu ni kwamba bondi kubwa haiji kwa kumletea mtoto wako games na vitu vingine vyote. Bondi kubwa inakuja kwa kufanya kazi na mtoto wako. Yusufu alifanya kazi na mtoto wake Yesu, na hivyo walitengeneza bondi, na alipotengeneza bondi hii ilikuwa ni rahisi Yusufu kuendelea kumkomaza mtoto huyu na kumfundisha kuhusiana na baba yake wa mbinguni. Vivyo hivyo, kwa mtoto kufanya kazi na baba yake kutamfanya aweze kutengeneza bondi ambayo haiji kuwa kutenganishwa. Kuna watoto wengi ambao wana bondi na watoto, na baba zao ambayo haiwezi kutenganishwa. Wakati dunia inalalamika kwamba watoto hawana bondi na watoto, na baba zao, watoto wana bondi na mama zao, ni kwa sababu wazazi hawakufanya kile ambacho takiwa kukifanya. Nenda kajifunze kwa Yesu. Yesu ndiye kiongozi wetu. Yesu ndiye ambaye kwa maisha yake tunaweza tukapata maisha yaliyokuwa yamekamilika. Yesu alifanya kazi na babake. Babake Yesu ambaye Yusufu hapa duniani alifanya kazi na mtoto wake. Kwa hivyo waliweza kutengeneza bondi kubwa. Sasa kitendo hicho cha tunapomaliza 6 ya tatu ambayo inatupelekea mpaka miaka 18, tunategemea mpaka mtoto anapokuwa amefikisha miaka 18 tayari anakuwa amepata ajira. Wakati system ya kidunia inasema mtoto anapoanza miaka 18 ndio kwanza anaanza shule, maana miaka 18 ndio anaanza chuo, ili aende tena miaka 4 au miaka 5. Baada ya hapo sasa aende sijui intern, alafu baada ya hapo hiyo intern sasa ndio aanze kutafuta ajira. Maana kumbuka kwamba anakuwa hana uhakika hata kupata hiyo ajira. Yaani mtoto miaka 15 anatafuta ajira, lakini wakati wa somo hili la sita sita kwa malezi bora, miaka 18 mtoto inatakiwa awe tayari ni full ajira, yaani yeye awe ni ajira na si ajira moja. Kama kijana wa kiume awe anajua kuzalisha mali shambani. Akiweza kuzalisha mali shambani atakuwa na uwezo wa kupata, hiyo ni ajira tosha. Hakuna mtu ambaye hali chakula. Hata ukifunga masaa mangapi, 12, baadaye utafungua, utakula chakula. Kwa hiyo ajira ya kwanza ni kuzalisha chakula. Kama mtoto amefundishwa kuzalisha chakula, tayari huyo ni ana ajira. Hasubirio posti zitoke serikalini. Niseme hivi, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu siku zote. Kitendo cha kutegemea ajira kutoka serikalini ni laana kubwa. Nimeongea kwa kuchagua maneno vizuri kabisa, na kama umesikiliza video zangu zote hizi tatu utaelewa kabisa kwamba ni kweli ni laana kubwa, kwa sababu kama mtoto amejifunza kutengeneza vyakula kutoka katika shamba, ina maana kwamba ana uwezo wa kuzalisha mboga mboga na nafaka na akauza na akapata pesa, tena pesa nyingi sana.
kuliko hata yule ambaye ameajiriwa. Lakini pia kama mtoto amejifunza kutumia mikono yake kutengeneza, being a handyman, atakuwa na uwezo wa kufanya kazi zote za ufundi na akapata pesa na akaweza kukimu maisha yake. Kwa hiyo tunategemea 666 kwa malezi bora. Unapomaliza sita ya mwisho, mtoto huo una uwezo wa kuwa wewe ni industrious, kuwa ni kiwanda, yani wewe ni kiwanda kama ambavyo Yesu alikuwa ni kiwanda. Tunapomaliza 6 6 tunategemea mtoto huo una uwezo wa kuzalisha vyakula. 666 huo una uwezo wa kuoperate machines katika sita kama hiyo, kama una uwezo huo. Nikiwa na maana kuna watoto ambao wamefundishwa ile tunaita homeschooling. Mtoto akiwa na miaka 18 anatendesha trekta yote, na sio tu trekta, ana operate machines zile ambazo ziko very complicated na very complex. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mtoto huyu alifundishwa tokea akiwa mdogo. Kwa hiyo 666 tunapomaliza ni kwamba tunategemea mtoto awe na uwezo wa kujielewa, awe ana uwezo wa kufanya kazi kwa bidii, awe ana uwezo wa kujizalishia chakula chake, awe tayari yeye ni ajira pale alipo. Mtoto wa namna hiyo atakuwa sio tu msaada kwa baba yake na mama yake, lakini atakuwa msaada hata kwa serikali. Serikali inapambana sana na swala la ajira. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uzembe ambao ulifanywa na wazazi. Wazazi hawakuwatengenezea hawa watoto uwezo wa kuweza kupambana na ajira, ambayo hii ajira inazalishwa kwanza na wewe mwenyewe. Kumbuka kwamba Mungu hakutuumba sisi tuwe tegemezi, iwe ni serikali, iwe ya mtu mwingine yoyote. Sisemi kwamba watoto wasiajiriwe, lakini pointi yangu ni kwamba hata kama ataajiriwa, kama ataweza kuwa na hizi skills zingine, atakuwa bado ni msaada kwa watu mbalimbali, kwa jamii na kwa serikali na kwa hata serikali ya mbinguni kwa ujumla, kwa sababu Mungu hajakuja kuokoa watu ambao ni wavivu, watu ambao ni goigoi. Lakini pia angalia hata kwenye swala zima la magonjwa. Magonjwa mengi yanatokana na watoto ambao tokea udogoni mwao wamekuwa ni idle. Kumbuka kwamba masomo haya darasani ya kushika kalamu yanamfanya mtu aweze kuwa ni idle. Kwa hiyo masomo haya ambayo tunayasema tunatamani yaweze kuwa ni baraka, baraka kwa kumfanya mtoto aweze kujisimamia yeye mwenyewe. Kwa hiyo 666 inapokamilika, ambayo sasa sio 666 bali ni 666 inapokamilika, ina maana miaka 18 inapokamilika, tunategemea binti aweze kuwa anajua kupika mapishi yote, kwa sababu ameshalelewa na kujifunza kupika mapishi yote. Ni binti ambaye amekwisha kamilika, kwa sababu hata miaka 18 kisheria anaruhusiwa kuolewa, awe anaweza kusimamia nyumba, kwa sababu amekamilika sio tu kwa viungo, bali amekamilika kwa akili. Ni binti anayeweza kufanya usafi wote nyumbani. Ni binti ambaye anajua afya bora. Hii ni sehemu ambayo napenda pia nisisitize. Ni lazima binti ajue mwili wa mwanadamu unaofanya kazi. Sio lazima aende akasomea udaktari. Ni lazima binti aweze kujua fiziolojia na anatomy katika kiwango chake, na ni lazima ajue jinsi ya kuweza kumlea, kuulea na kuutunza mwili huu, nikiwa na maana kwamba atakapokuwa na mtoto itakuwa ni rahisi sana kuweza kumlea mtoto na kumpatia afya bora. Nimeona vijana wengi, mabinti wengi, wazazi wengi wanawaacha watoto wakiwa na zile uncovered limbs ama extremities, maeneo ya viungo yanakuwa yako wazi. Ni kwa sababu hawajui fiziolojia ya mtoto. Hata kama kuna joto kali, ni vizuri ikatafutwa nguo ambayo ni cotton nyepesi, linen, mtoto akawa covered. Utamwepusha mtoto huyu na maradhi mengi. Na hii sio somo langu la leo, lakini najaribu tu kukuonesha kwamba kwa kuto kujua afya unakaanga afya ya mtoto wako hapo nyumbani. Kwa hiyo training yote hii ya kujua afya ilitakiwa ifanyike mpaka by the time mtoto anapofikisha miaka 18, binti awe anajua kupika si tu vyakula vitamu, bali vyakula vyenye afya. Aweze kujua afya ya mwili, lakini pia aweze kujua afya ya roho. Kwa kufanya hivi, 666 ambayo ni 666 itakuwa ni 66 yenye malezi bora. Si tu itakuwa ni faida kwa familia, bali itakuwa ni faida pia kwa Jamii yote na kwa serikali yote hapa duniani, lakini pia na kwa serikali ya kule mbinguni. Kwa hiyo tunategemea somo hili litakuwa baraka sana. Laana kubwa ambayo inatukabili taifa letu la sasa hivi ni kuwa na watoto ambao wako inactive. Laana ambayo imetafuna hili taifa ni kuwa na vijana ambao wanalala kwenye makochi huku wakiwa na remote wakiendelea kubadilisha channel za television. Hii laana imetutafuna, na hii laana kwanza inatutafuna hapa duniani, lakini pia itatutafuna kwa sababu hakuna mzazi ambaye ataruhusiwa kwenda mbinguni kama mtoto wake atakuwa hakumpatia training inayotakiwa, unless umemfundisha mtoto na mtoto mwenyewe amechagua njia hiyo ambayo anaendea. Lakini kwa training hii ambayo tunaendea, kwa trend hii ambayo tunaendea na aina hii ya training, hakika hata mbingu hatutaziona. Hakikisha mtoto asilale kwenye kochi, hakikisha kuna bustani hapo nyumbani mpaka by the time mtoto amefikisha miaka 18. Usianze mzazi kulia swala la ajira. Naomba sana mzazi usilie swala la ajira kama una ardhi. Kama hauna ardhi, hilo ni jambo jingine, lakini kama una ardhi, mtoto yule ambaye amemaliza chuo hakikisha unampatia ardhi na anazalisha, aweze kuzalisha mboga mboga. Mimi nimeona hata pale nyumbani jinsi ambavyo kwa kuzalisha mboga mboga, kama unaziuza zile mboga mboga, huwezi kukosa hata 10,000 kwa siku. Rafiki yangu, ili uweze kufanya biashara inayokuletea shilingi 10,000 kwa siku, ni lazima uinvest kuanzia milioni 8 mpaka milioni 10 na au milioni 3, milioni 4, nikiwa na maana kwamba uwe na bodaboda au uwe na bajaji ambayo bei yake ndio hiyo. Lakini hebu jifikirie kama wewe una ardhi hapo nyumbani na ukazalisha mboga mboga na unatengeneza shilingi 10,000. Kwanza hiyo bajaji ya hicho chombo ni hatari, kinaweza kikapinduka, kinaweza kinatakiwa kiwe na service, lakini wewe pale huna service, unatumia mbolea, unatumia vitu ambavyo ni natural na utatengeneza vyakula ambavyo ni vizuri vitakavyokuwa ni baraka, si kwako wewe tu na kwa jamii nzima. Kwa hiyo kitendo cha kulalamika miaka 18 sita ya mwisho kwamba hauna ajira, kiukweli na kiuhalisia, hiyo ni laana, na natamani hii laana tutoke kwenye hii laana ya kuanza kuipigia kelele serikali, ya kuanza kuomba kuona serikali ndiye mkombozi wetu. Serikali haiwezi kuja kuwa mkombozi wetu. Tunachoweza kuiomba serikali sasa ni kututengenezea mazingira, lakini sio serikali ije tuletee ajira na kutupatia pesa. Ajira na pesa lazima vitafutwe kwa kupitia nguvu ambayo imetengenezwa katika 666, na inaweza kawa ni vigumu tukianzia ukubwani, lakini pia tukimwomba Mungu, hata kama tumechelewa, tunaweza tukaanza na Mungu akatusaidia tukafanikiwa. Lakini pia kama tumechelewa na tukagoma kufanya mabadiliko haya, tutakuwa laana kwa baba zetu, kwa mama zetu, kwa familia zetu, kwa jamii yetu, lakini na kwa serikali yote kwa ujumla. Ila tutakuwa laana zaidi kwa serikali ile ya mbinguni. 666, 666 kwa malezi bora. Kama tutafata mpangilio huu, hakika tutabarikiwa na tutakuwa baraka kwa jamii yote inayotuzunguka. Naamini umebarikiwa. Naamini mzazi ambaye unataka kulea mtoto utajifunza haya na kuyachukua na kuanza kuya practice na kujua kabisa kwamba swala na jukumu la kulea mtoto sio swala la prestige, sio swala la fahari, bali ni swala ambalo inatakiwa usacrifice maisha yako kwa ajili ya kumtengeneza mtoto ambaye atakuwa hapo ni baraka hapa duniani na katika dunia inayokuja mbinguni. Barikiwa sana rafiki yangu.